Wenyewe wanasema Yanga hii ya mwalimu wa Argentina Miguel Gamondi isipokufunga kikawaida kwa mbinu, kwa maana ya umiliki wa mpira, kutumia vyema mipira ya kutenga, basi pia wanaweza kukufunga kwa kukuzidi kwenye nishati. Ndiyo, kwa maana kwamba wao wachezaji wao wako fiti, wako ngangari kiasi kwamba ndani ya dakika 90 muda mwingi wanakimbia mwanzo mwisho, na hivyo timu yako isipojipanga vizuri unaweza ukajikuta kadri dakika zinavyokwenda ndivyo wanavyozidi kuchoka na mwishowe kufanya makosa ya mchezaji mmoja mmoja, na hivyo kuwapa fursa ya wao kupata matokeo wanayoyataka. Pengine hilo ndilo lilonekana leo hii katika mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Yanga ikicheza dhidi ya Tabora United ikapata ushindi safi kwao wa mabao 3-0. Mabao yaliyofungwa katika dakika 35 na Stephane Aziz Ki, dakika ya 65 na Kennedy Musonda, na bao la tatu likiwekwa wavuni na Joseph Guede, mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast katika dakika ya 82. Ni kwa sababu gani Yanga leo hii dhidi ya Tabora United walionekana kuwa wako vizuri katika maeneo mengi kimbinu, kwa maana ya mfumo walioingia nao mwalimu Miguel Gamondi, lakini pia namna ya kupitisha mipira na kuifikisha sehemu sahihi na kufanya majaribio ya maana zaidi katika kulenga lango, na mwisho wa siku nishati pia ilitwaa nafasi yake, kwa sababu Yanga walionekana wako vizuri zaidi katika migongano ya mipira ya juu, mipira ya chini, kukimbia mwanzo mwisho, kwenda kutumia muda mwingi mpira kuchezwa katika nusu ya pili ya uwanja, kwa maana kwenye eneo la Tabora United. Leo hii mwalimu Miguel Gamondi katika kikosi chake kikiwa na jitihada za kuhakikisha kinashinda mechi hii na kutinga hatua ya nusu fainali ili hatimaye kutimiza ndoto zao za kutwaa taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa mara ya tatu mfululizo. Alichokifanya ni pamoja na kuhakikisha anawapa nafasi ya kucheza wachezaji ambao wengine huwa wachezi mara kwa mara, nao walikuwa katika baadhi ya nafasi, huku wale walioonekana kwamba hucheza mara kwa mara baadhi yao wakianzia nje. Lengo kwa mujibu wa maelezo yake ni kuwapa nafasi wengine pia wapumzike, lakini pia kuwapa nafasi wengine wa kucheza, kwa sababu wote ni wachezaji wa Yanga na wote wana ubora wa kuweza kumpa matokeo anayohitaji. Ilikuwa vipi leo hii? Mwalimu Miguel Gamondi katika kikosi chake kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam alianza na golikipa Djigui Diarra, lakini namba 2 leo hii alicheza Kibwana Shomari na wala sio Kouassi Attohoula Yao ambaye ndiye hucheza mara kwa mara. Lakini beki wa kushoto alikuwa Nickson Kibabage, katikati alikuwepo Ibra Baka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Utaona hapa ni ukuta wa mabeki wanne baada ya golikipa. Lakini katikati alikuwa na viungo wanne ambao ni Khalid Aucho Doctor pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Kulia alikuwa na Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye leo alikuwa kwenye kiwango bora sana kiasi cha kwamba kuwa man of the match na kupewa zawadi ya shilingi 500,000 na wadhamini CRDB. Lakini kushoto leo hii alianza kijana huyu Shekan Ibrahim ambaye Yanga walimsajili kutoka kule visiwani Zanzibar wakati wa usajili wa dirisha dogo. Washambuliaji wawili vinara alianza Clement Mzize Walid pamoja na Stephane Aziz Ki aliyekuwa akitokea katika eneo hili. Lakini Tabora United chini ya mwalimu mpya Masud Irambona, kocha wa kimataifa kutoka kule nchini Burundi, leo hii naye alianza kwenye makaratasi, mpangilio wa kikosi chake, mfumo wake ukifanana kwa 100% na mwalimu Miguel Gamondi, ingawa kwenye kucheza mambo yalikuwa tofauti. Kwa sababu gani? Golikipa alianza John Noble, golikipa wa kimataifa kutoka kule nchini Nigeria, lakini namba 2 alicheza Abdalla Madirisha, nambari 3 alikuwepo Shafii Maulidi Kisauti. Mabeki wa kati alikuwepo Andy Bikoko pamoja na Pemba Kingu, wakati katika viungo wanne katikati alikuwepo na Najim Musa, alikuwa na mwenzake Daudi Milando, wakati winga wa kulia alianza Daniel Lukandamina, kushoto alikuwepo John Nakibinge, wakati washambuliaji wawili vinara alikuwepo Emotan Eba pamoja na Omari Mponda. Nini kilichotokea katika kucheza? Tabora United walitumia muda mwingi kuzuia katika eneo lao, kwa maana ya kufanya ile low block, huku wakitegemea mashambulizi ya kushtukiza, na mengi yalikuwa katika kipindi cha kwanza, dakika 45 za kwanza, yakielekezwa zaidi upande wa kushoto, huku kwa John Nakibinge ambaye alikuwa akisumbuana haswa na Kibwana Shomari. Lakini wengine kwa kiasi kikubwa walikuwa wakiungana na walinzi wao wakati hapa akina Andy Bikoko, akina Pemba Kingu, lakini pia akina Abdalla Madirisha, kwa maana Lukandamina muda mwingi akirudi nyuma kufanya kuwe na double fullback katika upande wa kulia, kama ambavyo huku akina Najim pamoja na Milando walikuwa wakirudi kusaidiana na kina Shafii na Andy Bikoko Kuongeza mbinyo katika eneo la kati, kwa maana kuwa compact ili kutotoa mianya ya kutosha kwa Yanga kupiga mashuti na kuweza kuleta madhara kwenye lango lao kulikokuwa na golikipa John Noble. Lakini Yanga nini walichofanya ni kwamba kwa kuona hilo, muda mwingi wakawa wakishambulia huku Clement Mzize Walid, Stephane Aziz Ki wakiwa wakiterrorize, wakileta mashambulizi zaidi katika eneo la kati, ilhali Maxi Mpia Nzengeli akioperate kutoka ile eneo la kulia, lakini akiingia ndani mara kadhaa. Lakini wakati huo huo hili ndilo alilokuwa akifanya Shekan, alikuwa akiingia ndani zaidi na kumfanya huyu Nickson Kibabage awe muda mwingi akishatwa eneo hili akipanda na kushuka na kuwa kama ndiye winga. Lakini wakati huo huo Mudathir Abbas muda mwingi naye akiwa katika akiungana na kina Stephane Aziz Ki katika mashambulizi, huku Khalid Aucho Doctor akiwa havuki sana eneo la kati, akiwa anafanya tahadhari pamoja na walinzi wao wa kati kwa maana Ibra Baka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kibwana Shomari alikuwa akienda mara kadhaa, lakini mara nyingi alikuwa na kazi ya ziada ya kukabiliana na huyu John na Kibingi aliyekuwa moto kwelikweli katika kipindi cha kwanza. Nini kilichotokea? Katika dakika 35 Yanga akapata hilo bao lilofungwa na Stephane Aziz Ki ambalo naamini wengi wenu watazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level mlishuhudia. Ilikuwa ni kazi nzuri iliyofanywa na Maxi Mpia Nzengeli akimpasia Kibwana Shomari ambaye naye alitoa pasi yenye kuzungumza kwa Stephane Aziz Ki aliyepokea mpira wa kwanza excellent vizuri sana na kisha kufyatua shuti kali lililombabatiza beki Andy Bikoko na kujia wavuni. Mpaka mapumziko Yanga inaongoza kwa bao hilo moja, lakini kimbinu mwalimu Irambona alikuwa amefanikiwa ingawa alikuwa nyuma kwa bao moja. Kwa sababu gani? Mpaka mapumziko mashuti shots tunasema Yanga alikuwa ni mawili ya kulenga lango, Tabora United ni mashuti mawili pia ya kulenga lango. Kipindi cha pili mabadiliko kadhaa yalifanyika ikiwamo mwalimu Irambona kumuingiza Jackson Mpire Mbombo winga wa kulia ili kuondoa ile hali ya timu yake kushambulia zaidi upande wa kushoto aliko John na Kibinge, badala yake kufanya kuwe na mashambulizi hatarishi pande zote mbili. Nickson Kibabage alikuwa huru kila mara akishatwa akienda juu akiwa kama winga kutokana na kukosa kashikashi kama alizokuwa akizipata Kibwana Shomari upande wa kushoto. Akawa lengo sasa la mwalimu Irambona ni kuona hatari pia zikiwepo upande huu wa kulia ambako alikuwepo akicheza Jackson Mpire Mbombo. Lakini mabadiliko mengine yalikuwa ni pamoja na kuingia akina Athumani Zia Jose, yote katika kuhakikisha anajibu mapigo na kuweza kusawazisha bao ambalo Yanga walitangulia. Lakini pamoja na Nzia Jose, mwingine aliyeingia ni pamoja na Banza, hivyo kuifanya Tabora iimarike zaidi kwa nia ya kutaka kusawazisha bao, pengine kupata ushindi ama kupata sare na mwisho wa siku mshindi kuamuliwa kwa njia ya matuta. Lakini mwalimu Miguel Gamondi naye hakulala, alifanya mabadiliko kadhaa ikiwamo kuwaingiza kwa nyakati tofauti tofauti Farid Mussa badala ya Nickson Kibabage, alimuingiza Kennedy Musonda, alimuingiza Pacome Zouzoua, alimuingiza pia uwanjani katika siku ya leo ni pamoja na Salum Abubakari Sure Boy, pia Joseph Guede Ginado. Nini kilichotokea? Kama ilivyokuwa katika kipindi cha kwanza ambapo ushahidi wa juu ya namna ilivyokuwa ikimiliki zaidi mpira, ikicheza zaidi katika eneo la Tabora United muda mwingi wa mechi katika kipindi cha kwanza mpira ulichezwa katika eneo la Tabora United. Goli lao ikikumbukwa dakika hiyo ya 35 alifunga Stephane Aziz Ki wakati wachezaji wote wa Yanga isipokuwa golikipa walikuwa katika nusu ya uwanja, kwa maana kwenye eneo la Tabora United wachezaji 10. Kipindi cha pili hali hiyo pia iliendelea. Yanga walishambulia zaidi, Tabora United wakishambulia kwa kushtukiza. Yanga kilichowabeba ni kasi zaidi kufika katika mpira wa kwanza, kuhakikisha mipira 50 kwa 50 wanaifikia wao muda wote. Hata walioingia waliongeza kasi hiyo. Matokeo yake wakapata bao la pili katika dakika 65 ambalo ni pasi ya Farid Mussa ambaye ni miongoni mwa wachezaji walioingia kama nilivyotoka kueleza, lakini ikaenda kwa Stephane Aziz Ki aliyetoa pasi nzuri kwa Joseph Guede aliyechia shuti kali la mguu wa kushoto baada ya kumpita Andy Bikoko, lakini huo mpira ukachezwa na golikipa John Noble. Uliporudi mpira uliorudi rebound baada ya golikipa kucheza, beki Abdalla Madirisha akazembea kuokoa kwa kasi, Kennedy Musonda akawai na kupachika bao la pili. Bao la tatu ilikuwa vipi? Peodoh Pacome Zouzoua aliyekuwa ameingia katika dakika 68 na kuibua shangwe uwanjani kwa sababu alikosekana ndani ya kikosi cha Yanga tangu Machi 17 siku aliyocheza dhidi ya Azam, hatimaye amerejea. Profesa wa boli huyu Peodoh Pacome Zouzoua, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast, aliingia badala ya Stephane Aziz Ki wakati Yanga ikiwa inaongoza kwa mabao mawili tayari. Nini kilichotokea katika dakika ya 82?
Peodoh Pacome Zouzoua alipiga pasi nzuri sana akiwa amepata mpira kutoka kwa Shekhani Ibrahim, akapiga pasi nzuri mruko, pasi ambayo ilikata mistari ya ulinzi ya timu ya Tabora United, kwa maana kuruka wachezaji kadhaa na kwenda nyuma ya mabeki. Hata hivyo, beki mojawapo Andy Bikoko akafanya jitihada za kuosha mpira huo, badala yake akaumenya, akauparaza, ukamwangukia Joseph Guede ambaye hakufanya makosa, aliumiliki tu kwa mara ya kwanza, mara ya pili akapiga shuti kali lililokwenda wavuni na kuipa Yanga mabao matatu ya uongozi. Mpaka mwisho wa mechi ni Yanga ndio waliokuwa wamemiliki zaidi mpira kwa maana ya kuwa na possession, umiliki wa mpira wa wastani wa asilimia 68 dhidi ya asilimia 32 za Tabora United, na hivyo kuonyesha ni kwa namna gani wao ilikuwa ndio timu ya kwanza, team dominant, timu iliyotawala mchezo. Lakini umiliki huu wa mpira haukuwa bure bure, kwa sababu magoli ndio kama tulivyoona goals, mabao Yanga 3, Tabora United 0. Lakini mabao haya yalipatikana kwa sababu gani? Kwa sababu ni Yanga ndio waliofanya jitihada zaidi za kupiga mashuti mengi ambayo ni 12, kati yake mashuti matano yalilenga lango, ilhali Tabora United mechi nzima wakipiga mashuti matano, kati ya hayo matatu yakilenga lango. Lakini pia Yanga walipiga kona nyingi zaidi, walipiga kona 5 dhidi ya kona 4 za Tabora United. Hiyo haitoshi, Yanga hata kwenye fouls Yanga walicheza faulo nyingi, faulo 13, faulo 13 dhidi ya faulo 7 za Tabora United. Na hii inamaanisha nini? Inamaanisha Yanga walikuwa wako juu zaidi ya kile nilichokisema, kuhakikisha mipira 50 kwa 50 wanaifikia, wako more aggressive, wakipambana zaidi, na matokeo yake kujikuta wakati mwingine kwenye mapambano hayo wakicheza faulo. Kwa maana kwamba ndio waliomiliki zaidi mpira, lakini ndio ambao waliokuwa aggressive zaidi. Mapambano yalikuwa juu zaidi kwa kikosi cha Yanga, kwa wachezaji wote waliopata nafasi ya kucheza leo hii, na ndio siri ya ushindi wao, ikiwa ni pamoja pia kuhakikisha umiliki wao wa mpira ulikuwa direct, mara nyingi wakienda moja kwa moja kwenye lango la Tabora United, na sio kuentertain, sio kutumia pasi nyingi za kushoto kulia, bali na kwenda nyuma, bali ni za kwenda mbele, ambazo mwisho wa siku zikawapa ushindi huu wa mabao 3-0. Yanga mwendo mdundo katika kombe la shirikisho la benki ya CRDB, na sasa imetinga nusu fainali ikisubiri kucheza mechi hiyo ambayo mwisho wa siku kama wakifanikiwa watatinga fainali kwa nia ya kujaribu kutetea taji lao la kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa mara ya tatu mfululizo. Na endapo watadumisha kiwango walichokionyesha leo hii, kwa maana Tabora United walionekana kujipanga sana, kucheza vizuri sana chini ya mwalimu Irambona, lakini wakazidiwa katika nishati kama nilivyotoka kueleza awali, wakazidiwa pia quality, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu nafasi walizozipata Yanga kwa makosa ya mchezaji mmoja mmoja ya Tabora United waliyatumia vizuri, lakini pia wakawazidi kwa nishati, kwa ushahidi kwamba kadri mechi ilivyokuwa ikisonga mbele ndivyo makosa ya mchezaji mmoja mmoja yakawanufaisha Yanga, yakiwamo makosa aliyofanya Abdalla Madirisha na makosa aliyofanya Andy Bikoko katika kujaribu kuosha mpira ambao ulimdondokea Joseph Guede akafunga. Lakini Abdalla Madirisha ni pale katika dakika 65 alipojikuta akikosa kasi ya kuondosha mpira kwenye eneo hatarishi na kuzidiwa kasi na Kennedy Musonda aliyekuwa nyuma yake aliyowahi mpira na kufunga. Wakiendeleza kasi hii, timu zitakazokutana na Yanga kwa hatua ya nusu fainali mpaka fainali zitapaswa kufanya kazi ya ziada ili kuizuia isitwae ubingwa wa tatu mfululizo, maana Yanga leo hii wameonyesha kiwango bora sana. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.